Imeelezwa kwamba ujenzi wa barabara ya Bagamoyo Pangani Tanga inakwenda kufungua wilaya ya Pangani na mkoa wa Tanga kiuchumi kupitia shughuli za biashara pamoja na utalii. Haya yamebainishwa na Rais Samia Suluhu Hassan wakati akizungumza na wananchi wa wilaya ya Pangani kwenye mkutano wake wa hadhara. Mariam Shedafa anaripoti.
Ziara ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imemfikisha wilayani Pangani ambako huko miongoni mwa shughuli alizozifanya ni pamoja na uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani Bagamoyo pamoja na daraja la Pangani.
Ukitoka Horohoro kule mpakani moja kwa moja ukipita Tanga, Bagamoyo, unafika Dar es Salaam. Ukishika barabara inayokwenda Lindi na Mtwara ni moja kwa moja hadi Lindi na Mtwara. Kwa hiyo ukanda wote wa pwani ya mashariki unaunganishwa na barabara hii. Lakini kuna swala la sukari ya viwandani ambayo hii nayo tunaiagiza kwa wingi kutoka nje. Sasa ili kuhifadhi na kusevu maneno ya vijana, fedha yetu ya kigeni, tumeamua kiwanda hichi kijengwe ndani ya Tanga. Kitakwenda kujengwa pale bandarini karibu na bandari ya Tanga, lakini shamba kubwa la miwa hii litakuwa huku Pangani.
Na hapa mtendaji mkuu wa TANROADS akaweka bayana hatua zilizofikiwa katika ujenzi wa barabara hiyo, huku mbunge wa Pangani Jumaa Aweso akieleza namna walivyotaabika kutokana na changamoto hiyo.
Sehemu ya kwanza ni ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani yenye kilomita 50 na kampuni ya Chiko, yani China Henan, inajenga barabara hii kwa gharama ya shilingi bilioni 118.7 na utekelezaji wake umefikia asilimia 75.
Moja ya changamoto kubwa ambayo imetutesa kwa muda mrefu, watu walikata tamaa. Nataka niseme Mheshimiwa Rais, jambo ambalo ulilofanya katika wilaya yetu ya Pangani, nataka nikwambie umetutoa pangoni, tunakwenda kupaa angani ya uchumi na maendeleo.
Shughuli nyingine ambayo ameifanya Dkt. Samia ni kukabidhi boti za uvuvi 35 kwa wavuvi ambao miongoni mwao ni wale ambao walikuwa wakifanya uvuvi haramu lakini wakajisalimisha.
Na nimeuliza zinakwenda umbali gani, nikaambiwa zinakwenda mpaka karibu na Bahari Kuu, zinakwenda kuvuna huko. Boti ambazo zile za awali, zile boti asili hazikuwa zinafika huko, lakini boti hizi zinafika huko, na bila shaka wavuvi wetu wanavuna mazao mengi ya baharini.
Rais Samia pia ameweka jiwe la msingi katika mradi wa upanuzi wa msikiti mkuu wa Ijumaa uliopo jijini Tanga ambao umefadhiliwa na kampuni ya Like Oil Group wenye thamani ya shilingi bilioni 6. Mariam Shedafa, Azam News.